Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Praise God.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Leo ni siku nzuri
Today is another beautiful day that the Lord has made.
ambayo Bwana ameifanya, na nimekuja tena kwenu
And I've come once more to you guys to give you the good news.
ili kuwaletea neno la Mungu. Vitu vingine vimesimama,
A lot of things have stopped,
lakini neno la Mungu halitasimama.
but the word of God will never cease.
Watu wanaweza kukaa ndani,
People might stay inside,
lakini neno la Mungu halitakaa ndani.
but the word of God will never stay inside.
Tutaendelea kulitangaza, tutaendelea kuambia watu habari njema.
We will continue to preach. We will continue to tell people the good news.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo
And today,
nina somo nzuri,
I have the best theme.
na somo langu la leo
And my theme today
ni kufanyiwa nafasi nyingine na Bwana.
is being made another chance by the Lord.
Mtu wa Mungu, Bwana anataka kutufanyia nafasi nyingine.
People of God, God want to do us good, want to give us another chance.
Mungu anataka kutufanyia nafasi nyingine.
God wants to give us another opportunity.
Mungu kwa sababu ya upendo wake
Because of His love,
anataka kutufanyia nafasi nyingine.
He wants to give us another opportunity.
Na ndio maana somo langu la leo
And that's why my theme today
linasema kufanyiwa nafasi nyingine na Bwana.
says being made another chance by the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu anatupenda,
God loves us.
na kwa sababu anatupenda
And because of that love,
anataka kukufanyia wewe na mimi nafasi nyingine.
He wants to give both of us another opportunity.
Anataka kutupatia kibali kingine.
He wants to give us new favor.
Anataka kutufanyia biashara nyingine.
He wants to do new business.
Anataka kutufanyia bahati nyingine.
He wants to give us a new chance.
Kwa hiyo Mungu anakuja tena kwetu leo
So God is coming to us once more,
ili mimi na wewe tufanyiwe nafasi nyingine.
so that me and you can be given another chance.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naangalia Biblia
So I was going through the Bible
kwenye kile kitabu cha Ayubu,
in Job
Ayubu sura ile ya 14
14,
na mstari wake wa 7 mpaka ule wa 9.
7 to 9.
Ayubu 14
Job chapter 14,
7 mpaka 10, mpaka 9.
7 to 9.
Tusikie neno la Mungu linasemaje.
Let's hear what the Word of God says.
Soma.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Ayubu 14 mstari wa 7 mpaka wa 9.
Ndiyo.
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena.
Biblia inasema yako matumaini.
The Bible says there is hope.
Yako matumaini ya kwamba mti ukikatwa
There is hope that if a tree is cut down,
utaota tena.
it will grow again.
Hii ni nafasi nyingine.
This is a new opportunity.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Biblia inasema mti ukikatwa
The Bible says if a tree is cut down, it will grow anew.
utaota tena. Inawezekana unaona uchumi wako umekatwa,
So it might seem to you your economy is low,
lakini Bwana anasema uchumi wako utainuka tena.
but God says your economy will rise again.
Inawezekana afya yako inasumbuka,
It might be your health is in dilemma, but God says it will be all right.
lakini Bwana anasema utakuwa sawa tena.
One more.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Ndio maana Biblia inasema yapo matumaini
That's why the Bible says there is hope.
ya kwamba mti ukikatwa
That if a tree is cut down, it will grow once more.
utachipuka tena. Soma.
Wala machipukizi yake hayatakoma,
Wala machipukizi, kile kitakachoota tena hakitakoma, kitakuwa endelevu.
And as it sprouts, it will be continuous.
ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani.
Ijapokuwa wakati huu unaona mambo yako hayaende vizuri,
At this moment, it might seem that your things are not going the right way.
Ukiangalia hali ya hewa unaona vitu vimeharibika.
If you read the weather, things are not going so good.
Ukiangalia majira na nyakati hayaende sawa.
If you look at the seasons, things are not going right.
Lakini Bwana anasema yapo matumaini.
But God says there is hope.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe.
Na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji
Ndiyo. Kwa harufu ya maji.
At the scent of water,
Ehe.
utachipuka na kutoa matawi kama mche.
Biblia inasema kwa harufu ya maji
the Bible says at the scent of water,
utachipuka tena.
it will grow once more.
Nayo maji ni maji ya uzima.
And the water is the living water.
Na Yesu anajiita maji ya uzima.
And Jesus calls himself the living water.
Kumbe kupitia Yesu Kristo uchumi wako utainuka tena.
So through Jesus Christ, your economy will rise again.
Afya yako itakuwa sawa.
Your health will be all right.
Utainuka tena.
You will rise once more.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mpendwa, kumbe yako matumaini.
My dear, there is hope.
Ndio maana Mungu anatufanyia nafasi nyingine.
That's why God is giving us another chance.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini nilete swali leo.
Let me bring a question today.
Swali langu linakuja.
And the question is,
Kwa nini Mungu akufanyie nafasi nyingine?
why does God want to give you another chance?
Kwa nini Mungu atufanyie sote nafasi nyingine?
Why should we be given another chance?
Majibu ni mengi, na hata na wewe unayo.
There is a lot of answers. Even you got some answers as well.
Lakini mimi nitaleta majibu machache.
But me today, I'm going to bring a few answers.
Mungu anatufanyia nafasi nyingine kwa sababu kuna kusudi,
God is giving us a new opportunity because there is a reason.
na hilo kusudi nataka tulisome.
And that purpose, I want us to read the purpose.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu anakupa nafasi nyingine
God is giving you another opportunity
kwa vile umeshindwa kuzaa matunda.
because you failed to bear fruits.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeshindwa kuzaa matunda.
You failed to bear fruits.
Umeshindwa kuleta watu kwa Yesu.
You failed to bring people to Christ.
Wewe unakuwa ni mlango uliofungwa kwa wengine.
You are a closed door towards others.
Umezuia wengine kumwendea Kristo
For you've stopped others to go to Christ.
kwa matendo yako,
For with your actions, your behaviors,
kwa tabia yako, unawazuia watu kumwendea Kristo.
you've closed doors for people to go to Christ.
Ndio maana Bwana anakupa nafasi nyingine leo.
That's why God is giving you a new opportunity.
Hebu tusome Luka.
Let's read Luke.
Luka sura ile ya 13.
Luke chapter 13,
Tusome mstari wa 6 na ule wa 9.
verse 6 to 9.
Luka 13 mstari wa 6 hadi wa 9. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Aha.
Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu.
Huyu mtu huyu ni mfano umeletwa.
This is an example given.
Mtu alikuwa na mtini kwenye shamba lake.
A certain man had a tree in his vineyard,
Lakini kwenye shamba hili
but in this vineyard there was a tree.
kulikuwa na mtini. Ehe, na ni nini kilitokea kwenye mtini?
Akaenda akitafuta matunda juu yake asipate.
Alienda kwenye mtini
And he went to that tree
kutafuta matunda.
seeking for fruits, but the Bible says he didn't get any.
Biblia inasema hakupata. Ehe.
Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu,
Akamwambia aliyekuwa analinda, aliyekuwa anatunza hilo shamba.
And he told the farmer,
Ehe.
tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu.
Ndio.
Uukate, mbona hata nchi unaiharibu?
Ndio. Akamwambia huyu mti nimekuja miaka 3 sipate kitu.
and the person said, I've been coming here for 3 long years and I don't get anything from this tree.
Naona huyu mti ni vyema ukatwe,
So it's best for this tree to be cut down.
maana haufalie, unaharibu hata nchi.
Because it has no importance, because it's ruining even the country.
Mpendwa, usifananishwe na huyu mti,
I don't want you to be like this tree.
usije ukakatwa.
So you'll be cut if you are like this tree.
kwa sababu hauzai matunda,
If you don't bear fruits,
kwa sababu hauwalete watu kwa Yesu.
because of you not bringing people to Christ.
Ili neno linakujia tena, ili neno linatujia sote.
This word comes to you. This word comes for all of us.
Akasema nimekuja mara nyingi,
He said, I came here
sipati chochote kwenye huyu mti, lazima ukatwe.
and I don't get anything from this tree. It should be cut down.
Akasemaje mlinzi wa lile shamba?
And what did he say?
Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao,
Huyu mlinzi akasema uache mwaka huu.
And this farmer said, let's leave it for one more year.
hata niupalilie, niutilie masadi,
Acha niuwekee mbolea.
I will put manure on it.
nao ukizaa matunda baadaye vyema, la usipozaa ndipo uukate.
Sawa. Acha niuwekee mbolea.
I'll put manure to it.
Usipozaa tutaukata.
And if it don't bear, we will cut it down.
Mpendwa, huyu muda wa confinement
My dear, in this time of confinement,
ni muda Bwana anaweka mbolea kwenye kiroho chako.
Amen.
it's the period where God is putting manure to your spirit.
Anataka utakapotoka uzae matunda.
He wants you, as you get out, you should bear fruit.
Najua usipozaa matunda
And I know if you don't bear fruits, you'll be cut down.
utakatwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema tuuache,
And he said, let's leave this tree.
tuwekee mbolea,
Let's put manure to this tree.
labda utazaa.
Maybe it will bear fruit.
Mtu wa Mungu, huyu muda Bwana amekupa nafasi nyingine.
My dear, this period, God has given you a new opportunity.
Anataka kukuwekea mbolea kupitia hili neno ili ukazae, na ukishindwa utakatwa.
He wants to put manure through this word so that you can bear. And if you fail, you'll be cut down.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hii ni nafasi tunapewa.
This is a new opportunity that we've been given.
Mungu anataka tuwalete watu kwa Yesu.
God wants us to bring people to Christ.
Ndio maana tuko kwenye confinement, tunaendelea kutuma hizi ujumbe
That's why we're in confinement. We are continuously sending this so that people can repent, so that people may come back to God, because He has given us a new opportunity.
ili watu watubu, watu wamrudie Mungu, maana ametupa nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo umepewa nafasi nyingine
So you've been given a new chance so that you can bear,
ili uzae, ili uwalete watu kwa Kristo.
so that you can bring people to Christ.
Hauwezi kufanikiwa
You cannot achieve this
wakati wewe ndani yako unajaa na chuki.
if in you there is full of hatred.
Hauwezi kusamehe,
If you cannot forgive, you will not bear fruits.
hautazaa matunda. Mungu anakupa nafasi nyingine.
God is giving you another chance.
Mpendwa, samehe,
You should forgive.
acha zile tabia zako.
Leave your old habits.
Baada ya hii confinement utoke umewekewa mbolea.
After this confinement, you should have enough manure.
Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
Amen.
ili ukazae matunda.
So that you can bear fruit.
Lakini sababu ya pili
But the second reason
ambayo Bwana amefanya nafasi nyingine
to why God gave us another chance
ni kwa vile Mungu ameona
is that God saw
wewe ni mwenye dhambi.
that you're sinful.
Hataki kukuona unaangamia.
He doesn't want you to perish.
Kwa sababu ya dhambi,
Because of sin,
Mungu anakufanyia nafasi nyingine.
God is giving you another chance.
Hataki kukuona unapotea.
He doesn't want to see you struggling.
Hataki kukuona unateseka.
He doesn't want to lose you.
Hataki kukuona unaenda mbali na uso wake.
He doesn't want to see you fleeing from his face.
Anakupa nafasi nyingine.
He's giving you a new opportunity.
Nilikuwa naangalia kitabu cha Yohana
I was looking into John,
sura ile ya 8
the book of John chapter 8,
mstari wa 3 mpaka ule wa 11.
3 to 11.
Lakini kwenye hiki kitabu kuna hadithi tunayoijua sote.
In this book, there is this story that we all know.
Huyu mwanamke alikutwa akizini,
There's this lady, she was found in adultery,
akapelekwa mbele ya Yesu.
and she was brought to Jesus.
Wakamwambia Yesu, huyu mwanamke lazima afe
And they told Jesus that this lady should die
kwa sababu amekamatwa akifanya dhambi ambayo inakatazwa
because she's been caught in sin. And the sin has been prohibited in our country.
ndani ya taifa letu. Lazima apigwe mawe na afe kabisa.
She should be stoned and die.
Lakini Yesu akawa na maneno ya kusema,
But Jesus had a saying in this.
na haya maneno Yako kwenye hiki kitabu cha Yohana sura ile ya 8
And these sayings Are in this book of John chapter 8,
mstari wa 3 mpaka 11.
3 to 11.
Lakini tusome tu 9 mpaka 11.
But we will read 9 to 11.
Soma mama.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Yohana 8:9 hadi 11.
Amen.
Nao waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao.
Waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao.
When they heard, they were convicted by their conscience.
Wakatoka moja moja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao.
Yesu alipoletewa huyu mwanamke,
When this lady was brought to Jesus,
wanasema anapasha kufa kwa mawe.
saying that she should be stoned to death, Jesus told them,
Yesu akawaambia, mwenye hajawahi kufanya kosa kama hili
if anyone of you has never made this mistake, should be the first one to stone her.
awe wa kwanza kumpiga. Waliposikia,
So as they heard that,
ndio hapa Biblia inasema wakaanza kuondoka.
the Bible says they started to part ways one by one.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke
Yesu akajikuta peke yake na yule mwanamke.
And Jesus was left alone with this lady.
amesimama katikati.
Ndiyo.
Yesu akajiinua akumuona mtu ila yule mwanamke.
Hakukuwepo mtu.
And when Jesus stood, there were no one.
Wote walikuwa wameondoka.
Everyone was away.
Akamkuta yule mwanamke peke yake pale.
And he found that lady alone there.
Ehe.
Akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washitaki wako?
Ndiyo. Waliokushtaki wako wapi?
Where are the people who convicted you?
Ehe.
Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana.
Ndiyo.
Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu.
Yesu alipoangalia watu hawapo tena,
When Jesus looked around and there was no one, and he told the lady,
akamwambia mwanamke, mimi sikuhukumu.
I am not judging you.
Sikuhukumu kabisa.
I won't judge you at all.
Ehe.
Enenda zako, wala usitende dhambi tena.
Enenda zako wala usitende dhambi tena.
Amen.
Go in peace and do not sin again.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Huyu mwanamke alipewa nafasi nyingine.
This lady was given another chance.
Alikuwa ni wakufa,
She was to die,
lakini Yesu akampa nafasi nyingine.
but Jesus gave her another chance.
Amen.
Mpendwa, hata wewe ulikuwa ni wakufa,
And you might have been someone to die,
lakini Yesu amekupa nafasi nyingine.
but Jesus gave you another chance.
Amen.
Ndio maana korona haijakufikia.
That's why Corona hasn't affected you.
Yeah.
Wengine wamekufa, lakini wewe bado uko hai,
Others have died, but you are
Amen.
kwa sababu Yesu anakupa nafasi nyingine.
still alive. Because Jesus has given you another chance.
Huu ni muda wa kuutafuta uso wa Mungu.
This is the perfect moment to seek the face of God.
Huu ni muda wa kuziacha dhambi.
Amen.
This is the perfect moment to leave sin.
Amen.
Huu ni muda wa kubadilisha maisha yako.
This is the perfect time to change our lives.
Labda sio dhambi tu,
Maybe it might not be sins.
labda wewe ulikuwa ni mtoaji mbaya, hukuwa unamtolea Mungu,
Maybe you have never been an offering person.
haukumtolea Mungu.
You've never offered God.
Ulifanya kazi ukapata pesa, lakini ukamsahau Mungu.
You work, you got your salary, and you forgot about God.
Amekupa nafasi nyingine.
He's giving you another chance.
Inawezekana kabisa
It might also be possible
wewe ulikuwa haukuwa mtu wa kuomba,
that you were not a prayer warrior.
hauombi kabisa, lakini kwenye muda huu Mungu amekupa nafasi nyingine ya kuomba.
You do not pray. But in this moment, God is giving you another chance to pray.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana kabisa wewe ulikuwa ni mtu ambaye hauendake tena ibadani kanisani,
It might also be possible that you never attend any service at all.
hauendake tena kanisani,
You don't even go to church anymore.
lakini Mungu amekupa nafasi nyingine.
But Jesus is giving you another chance.
Anakukumbusha ya kwamba lazima uende sasa kanisani.
He's reminding you. He's reminding you that you should go once more to church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana wewe ulikuwa ni mtu haufungake kabisa.
It might also be possible that you never fast at all.
Unakula tangu mwezi wa kwanza mpaka wa 12.
You eat from January to December.
Siku ya kwanza mpaka siku ya 7.
From the first day to the seventh day.
Unakula kila siku, hauwezi kufunga.
You eat every day and you do not fast.
Mungu anakupa nafasi nyingine.
God is giving you another chance.
Angalia utoaji wako.
Look at your offering.
Angalia maombi yako.
Look at your prayers.
Angalia kushiriki kwako ibada.
Look at your attendance to service.
Angalia unavyofunga.
Look on how you fast.
Angalia unavyohusika kwenye kazi ya Mungu.
Look on how you involve yourself in the work of God.
Mungu anakupa nafasi nyingine.
God is giving you another chance.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke huyu akapewa nafasi nyingine.
And this lady was given another chance.
Yesu akamwambia sitakuhukumu
And Jesus told her, I will not convict you.
na kupatia nafasi nyingine.
I'm giving you another chance.
Usitende dhambi tena.
Don't sin again.
Baada ya hii confinement, badilisha maisha yako.
But after this confinement, change your life.
Usiwe mtu wa dhambi tena.
Don't be a sinful person anymore.
Usiwe mtu wa kukosa ibada tena.
Do not miss service anymore.
Usikose kuomba tena.
Do not miss prayers anymore.
Usikose kumtumikia Mungu tena.
Do not stop working for God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Mpendwa, Mungu anatupatia nafasi nyingine.
My dear, God is giving us another opportunity.
Nataka nikwambie ya kwamba Mungu ana mpango na wewe.
I want to tell you that God has a purpose with you.
Ana mpango na familia yako.
God has a purpose with your family.
Ndio maana anakupatia nafasi nyingine.
That's why He's giving you another chance.
Na hii nafasi ni kuombe
And this opportunity should be used wisely.
uitumie vizuri. Baada ya hii confinement, umtafute Mungu.
After this confinement, seek God.
Mtumikie Mungu.
Work for Him.
Mtafute Mungu.
Seek His face.
Kwenye muda huu tubu dhambi zako.
In this period, repent.
Yesu anasema hata kuhukumu.
Jesus says He will not judge you.
Anakupa nafasi nyingine kama alivyompa huyu mwanamke.
He's giving you another chance. As he gave to this lady.
Mpendwa unayenisikia, hii nafasi leo tumeipata mimi na wewe
The one listening to me right now, this opportunity now that we've got
ili kutengeneza maisha yetu,
to
ili kutengeneza kiroho chetu.
repair our souls.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Utengeneze kiroho chako.
Repair your soul.
Tengeneza maisha yako.
Repair your life.
Hii nafasi tumepewa
This opportunity that we've been given, it's God who gave us.
ni Bwana ametupatia nafasi nyingine. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa wewe ambaye umenisikia,
To you who have heard me,
toka kwenye maisha ya dhambi.
live from sin,
Zaa matunda sasa.
bear fruits,
Leta watu kwa Yesu.
bring people to Christ,
Achana na maisha ya dhambi.
live sinful life,
Shiriki ibada.
go attend service,
Uwe ni muombaji mzuri.
be a prayer warrior,
Mtumikie Mungu kwa mali yako.
work for God with what you have.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Naomba nikuombee sasa.
Amen.
I'd like to pray for you.
Baba, asante
Tunakushukuru Mungu wetu,
Thank you, God,
kwa kutufanyia nafasi nyingine,
tunakubariki
for giving us another chance.
kwa kutufanyia nafasi ya leo,
nafasi.
For giving us another chance today,
Tunakushukuru kwa Mungu wako Yesu Kristo.
ili tukurudie wewe,
Asante kwa kuwa wewe Mungu unatupenda kila
so that we might come back to you,
ili tukutumikie,
siku.
so we can work for you,
Bwana unatujali, unasema nasi, unasema na
ili tuzae matunda,
so that we can bear fruits,
mioyo yetu.
ili tuwalete watu kwa Yesu,
Baba, hata leo hii ulete matunda katika maisha yetu na likazae matunda.
so that we can bring people to you,
ili tuachane na maisha ya dhambi,
so that we may flee from sin,
Baba, gusa baba yule, gusa mama yule,
tuwe ni waombaji wazuri.
so that we can be prayer warriors.
gusa mtoto yule, kijana yule, Mungu Baba, mguse na
Baba, muda huu
Father, this time,
kumbadilisha. Asante Jehova,
tukautumie tena,
we should use it wisely.
asante Mungu wetu
maana wewe
For you,
ya maisha yetu na
umeweka mbolea tena kwenye maisha yetu,
you've put manure in our lives.
umeweka mbolea kwenye kiroho chetu,
You've put manure to our souls.
umeweka mbolea kwenye familia zetu,
You've put manure to our families,
ili tuzae matunda ya kiroho.
so we might bear spiritual fruits.
Asante mfalme mwema, maana wanaonisikia hawatakufa kwa sababu unaenda kuwafanyia nafasi nyingine ili wakutumikie wewe, katika jina la Yesu.
Thank you, King of Kings, for all that have heard me will not die, because you will give them another chance so that I can work for you. In the name of Jesus.
Na wote tuseme amen.
And all of us, let's say amen.